Na tuanze na Roho Mtakatifu tumalize na Roho Mtakatifu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Na amesema tunahamishia sasa kijiti kwa mwalimu. Karibu sana mwalimu, na uwanja ni wa kwako. Karibu sana.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji, hasa wa eneo letu hili pendwa kabisa la Radio Standard. Tumeendelea kumuona Mungu sana na habari ya kumuona Mungu mno. Yaani nikisema kwamba Radio Standard ni Bwana ameifanya kuwa chombo kiteule, ameifanya kuwa sauti ya mtu aliaye nyikani, ameifanya ni kaeneo kadogo, lakini kanafika maeneo mbali kabisa. Kila muda ninapokutana na media, ninapokutana na redio, ninamuona Mungu kwa ukubwa wake sana tu. Nakumbuka kabla tujaingia kwenye vyombo vya habari, baba aliwahi kupata maono. Binti yake mmoja akamwambia, baba, nimeota ndoto unahubiri hapa Arusha, lakini na kaspika kadogo sana, watu Moshi wanakusikia. Okay, tumeingia Standard Radio, tukasema ya kwamba ni yale maono ya yule dada aliposema kwamba tunahubiri Arusha, lakini Moshi tunasikika na chombo kidogo. Okay, kumbe Standard Radio imetufanya kuwa ndugu, imetufanya kuwa marafiki, imetusogeza ila umbali hatuuoni tena. Wacha nikukaribishe sana mwana wa mfalme Yesu, karibu mno, karibu mno. Tuko kwenye kipengele kizuri, tuko kwenye eneo zuri. Mwanamke mwenzangu, saa hii sio muda wa kulala. Baba, saa hii sio muda wa kulala. Kijana, saa hii si muda wa kulala kabisa. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume machitai kwa mama yake, mtoto wa kiume ni fahari kwa taifa lake. Unajua mtoto wa kiume bwana, ukimpenda anapendeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimrekebisha anakubali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimkaribia hawajawahi mimi hata kunikunjiaga ngumi, maana nawaambiaga mimi nimefanya mazoezi nitawafua. Hayo ni maneno tu, lakini wanaheshimu, wanajua kwamba tumepewa dhamana kuwa na mama. Haleluya.
Amen.
Isipokuwa sasa sisi tumewaona kama wamekuwa ni wakubwa sana. Tumewaona kwamba sisi hatustahili kama mama zao au kama dada zao kuwa nao karibu, kuwashauri na kuwaonya. Umeona? Sasa leo Mwalimu GRORIMINA amekuja na kipengele ambacho ndo kauli mbiu yetu kwa habari ya mtoto huyu, mtoto wa kiume aliyetengwa kabisa, miaka 6 ya kifungo, mwaka wa 7 wa maachilio. Miaka 6 ya kifungo, mwaka wa 7 ni wa maachilio. Kwa nini tunasema miaka 6 ya kifungo? Wakati nikiwa nimetulia magotini pa Mungu Jehova, namwambia Mungu tunavukaje mwaka? Namwambia baba yangu siwezi mwenyewe. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10. Mwezi wa 10 akaniambia kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 11 anza maombi ya kumuandaa huyu mtoto wa kiume aliye fahari kwa taifa lake, kuhakikisha kwamba amefika 2026 na akiwa na matumaini tena, akiwa na muonekano mwingine tena. Aliyekata tamaa kabisa kijana, aliyeshindwa kabisa, mzazi anasema huyu takataka inanitokea wapi? Tu tumbo langu, ninajuta kwa nini nilizaa huyo mtoto. Bwana akaniambia nina haja na hao ambao wametengwa na kusahauliwa, hao ambao wamepotea kabisa. Kumbe miaka 6 walifungwa, wako gerezani. Kumbe miaka 6 wako. Nikakaa chini nikamwambia Mungu, wewe ni mzuri, ni mzuri, umenifungulia mafumbo ya shetani. Akaniambia rudi, kuanzia sasa mwaka wa 6 utakuja lini? Kwanza kurudi nyuma nikakuta 2019. Wewe unayesikia sauti hii kwenye vyombo hivi vya habari na kwenye redio hii ya Standard Radio ambayo iko hapa Singida, ninazungumza na wewe. Bwana aliniambia Na akanisemesha tena kwa lugha nyepesi kwamba watu wamefungwa miaka 6 wamefungwa, lakini ninakwenda kuiachilia neema. Tulipoanza kurudi tukakuta kuanzia 2019 watu wapo kwenye kifungo. Unajua, nilikaa chini, nililia sana, niliumia sana, nikasema Mungu nisaidie. Nikaanza kuhesabu ile miaka, nikakuta ndio miaka ambayo nilifanya vibaya mno, ndio miaka ambayo ilikuwa ni miaka ya majuto sana, ndio miaka ambayo ilikuwa ni miaka, yani nimeanza kuanzia 2019, 2020, 2021 mpaka sasa nakuja kumalizia na kitu tofauti kabisa. Umeona eh? Sasa kumbe nikaambiwa Glory, hii ni watu wako utumwani. Nikaanza kujipigia mahesabu mimi kwamba nimeishi utumwani kwa muda gani. Nikakuta kuanzia 2019. Hebu piga hesabu mwana mfalme Yesu. Kuanzia 2019 umejenga. Kuanzia 2019 mpaka sasa hivi umesomesha watoto. Kuanzia 2019 mpaka sasa umefanya nini cha maana? Umefanya nini? I say, nitafute kwenye inbox. Umefanya nini? Tufanye kikao. Marehemu bibi yako alitamka maneno gani wakati anakufa? Marehemu babu yako alizungumza vitu vya aina gani wakati anakata roho? Alizungumza nini? Unaona kila mmoja anakukataa. Unaona gereza limekukamata. Unaona taabu imechungulia madirishani. Unaona aibu imesimama. Alafu bado unajihesabia haki, unasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, nimempa Yesu maisha, naenda mbinguni. Utaenda umechoka. Utaenda umechoka. Bwana ameachilia neema leo. Tunapomalizia hizi dakika za kumalizia kwenye 2025, tunaingia tayari 2026. Ule mwaka ni mwaka wa neema, ni mwaka wa maachilio. Dakika hizi nilizobakiwa nazo kidogo, gereza linakwenda kukatika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mwaka wa kufunguliwa. Tunapata wapi? Tunaona wana wa Israeli walikuwa wanatumikishwa, wako utumwani, wako kule uhamishoni, wanaishi huko uhamishoni. Miaka 6 ikafika, Bwana akasema hapana. Bwana akasikia kilio chao, Bwana akasikia maombolezo yao. Bwana akasema hapana, nimesikia kilio cha wazee wakilia, nimesikia maumivu, nimekuja mimi Bwana Mungu wa vita, nimekuja mimi kuiamua hii kesi. Kumbe ilikuwa ni kesi ndefu sana, ilikuwa ni kesi ambayo imefungwa kwenye vifungo vifungo, kwamba wana wa Israeli wataendelea kuishi utumwani maisha yao yote. Wanageuka sasa wanalia, wanageuka sasa wananung'unika, wanageuka sasa machoni pa Mungu Jehova, wanasema Mungu, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tumeuziwa kuni ugenini, sisi bado tumeuziwa kuni. Hapana, tunageuka. Bwana aliposikia maombi yao, aliposikia maombolezo yao, nini kilichoendelea hapo? Mwana wa mfalme Yesu alisema mwenyewe kwa kinywa chake, akasema mimi ndimi Mungu, nimesikia kilio chenu. Mungu anakuja mwenyewe kuiamua hiyo haki. Wakati nimetulia, niko kwenye maombolezo, ninalia kwa habari ya kufunga mwaka pamoja na kupokea mwaka, Mungu ananinong'oneza jambo, maana amenifanya mimi kuwa rafiki yake. Ananiambia, Glory, sikiliza Glory, mimi nikwambie. Nikamwambia Baba, nimeketi hapa Baba, nina haja na wewe Baba, nifundishe Baba, nionye Baba, nikaribie. Ninakubali maonyo kwa sababu nina safari ya kuingia mbinguni. Haleluya, nisije nikaingia nimechoka. Akasema waambie watu wana wa Israeli ilivyokuwa ndivyo leo msikilizaji wa Standard Radio yuko hapo Yuko tayari kukusikia. Mwambie, mimi Mungu nimesikia kilio chake, nimeingilia kati kubomoa hilo gereza la magonjwa, kubomoa hilo gereza la mateso, kumuondoa kutoka kwenye hicho kifungo cha aibu, kumuondoa na kumtoa kabisa. Yaani Bwana alipowaambia wana wa Israeli kwamba nimesikia kilio chenu. Sasa leo Bwana anatuambia sisi kwamba amesikia kilio chetu, amesikia maumivu yetu, amesikia aibu yetu, yuko tayari kuingilia kati, kuingilia kati. Haleluya, haleluya. Dakika zangu zinakimbia sana kwa sababu ninatamani tuchukue muda wa maombi. Ninatamani tuchukue muda wa maombi. Hebu tuangalie Isaya 60, Isaya 64 inasemaje? Laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili mlima kutetema mbele zako, kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako. Mataifa wakatetemeka mbele zako. Mstari wa 3, ulipofanya mambo ya kutisha tusiyotazamia, ulishuka, mlima ukatetemeka mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili amngojaye. Mstari wa 5, wewe wamlaki yeye aichukuaye yaliyo haki na kuyatenda, watu wale wakukumbuka katika njia zako. Tazama, alikuwa na hasira nasi tulitenda dhambi, tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tutaokolewa? Anauliza swali, tumetenda mambo mengi, je, tutatoka kwenye hichi kifungo? Je, tutatoka utumwani? Je, utumwa unatukimbia sasa? Je, utumwa hauko pamoja na sisi tena? Je, utumwa umesimamaje kwenye maisha yetu? Miaka 6 ya kifungo, lakini mwaka wa 7 ni mwaka wa maachilio. Ni mwaka wa maachilio. Bwana amekuja kupiga hodi, anataka akuachilie. Ni mwaka wa maachilio. Haleluya, haleluya. Lile gereza ambalo halina majibu kwako ni mwaka wa maachilio. Tukubali tu kwamba tukubali kutoka, kwa sababu tunayaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tunaishi kwenye maeneo ambayo sio ya kwetu kabisa, kwa sababu Bwana anakuja anasema, GRORIMINA, nimekusikia kilio chako, nimeshuka sasa kuja kuwaokoa wana wa Israeli, nimekuja sasa kuja kuwatembelea watoto wa kiume. Bado mimi naendelea kulia, yanipasa ninyanyuke, yanipasa nisimame, yanipasa nikubali kutoka kwenye gereza, yanipasa. Adui amenifunga kwa muda mrefu, kuanzia 2019 magonjwa kwangu yamekuwa ni wimbo. Kwako kuna nini ambacho kimesimama? Kwako kuna nini ambacho kimeweka makao? Kuna nini? Na bado adui anakuambia kwamba usikubali kuchomoka, maana mimi ni wa kwako. Usikubali kutoka. Hapana, hapana. Ashukuriwe Mungu anayefumbua mafumbo ya shetani. Saa imefika. Atukuzwe mwana wa Adamu. Saa imefika. Kumiliki na kutawala ni haki yetu. Saa imefika. Mtoto wa kiume anatoka. Saa imefika. Wana wetu wanatoka pamoja na ufahamu wao, pamoja na kazi zao, pamoja na familia zao, tunatoka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Na sio kwamba watoto wa kiume tu peke yao wanatoka, wanatoka na sisi mama zao tunakwenda kumtolea Bwana nini? Dhabihu. Tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Amka usinziae, usilale, usilale mwana wa mfalme Yesu.
Ninamshukuru Mungu sana. Ndugu mtangazaji, umenipatia neema kidogo ya kwenda pamoja. Niombe tu sasa, maana yani ninaona kama ninachelewa kuingia kuupokea mwaka mpya. Sijui wewe kama utalala, sijui wewe kama utasema nimetoka kulima sasa nimechoka, hasa wale ndugu zangu wa kule Mwanza. Nimetoka kwenye majaruba. Majaruba yetu kusaidia kitu. Njoo tuombe, mwana wa mfalme Yesu. Huko kwenye majaruba, siku moja nitakuja hapa Standard Radio, nitakuwa na masomo endelevu, nitakwambia kule kwenye majaruba huwa kunalimwa majoka ya aina gani. Njoo, mpunga wako bila Yesu hautakusaidia. Utalima, utavuna, itakusaidia nini kama pendo la Kristo limekuacha? Oh, sasa hivi mimi nimetoka kubona michembe, unabona sijui nini milando. Achana na malando bwana. Sasa hivi tunapokea mwaka wetu mpya, tunaiandaa siku hiyo. Asante sana ndugu mtangazaji. Mungu akubariki sana.
Naam. Naam, karibu kwa ajili ya kupokea mwaka.
Okay, asante. Leo nimeambatana na kijana wangu, mtoto wa kiume aliyefahari kwa mama yake. Ninaomba kama una chochote cha kuzungumza, dakika chache tu tuingie kwenye maombi.
Asante. Naam, karibu sana kwa majina, natamani kukusikia lakini moja ya kitu ambacho nataka kusikia bado ni kijana, na kumpata kijana kwa nyakati hizi akamtumikia Mungu ngumu.
Okay.
Ilikuwaje? Dakika chache tu.
Kwa majina naitwa Paulo, nimeokoka, napenda Yesu, niko na mzazi hapa kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Cha kwanza kabisa nilikuwa kama kijana au niongee kwa kifupi, kijana mwenzangu unaosikiliza Radio Standard, maisha bila Yesu si maisha, maisha ya dhambi si maisha. Ukiwa kijana kama kijana kuanzia miaka 18 kuendelea, unatakiwa uingie ndani ya Kristo Yesu. Unatakiwa umwandame Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maisha ya ujana yapo tu, isitoshe yatapita. Kwa hiyo cha msingi ni kumfuata Yesu Kristo. Achana na mambo ya ujana. Ujana upo, ila cha msingi kabisa hakikisha unatembea na Bwana Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye atakusaidia kwenye kila jambo la kwako. Kijana mwenzangu, tunapoelekea kuvuka mwaka mpya na kuomba kama una changamoto ya dhambi na mambo kadha wa kadha, huo mzigo naomba uutue kabla tujaanza mwaka mpya. Asante.
Ndani ya wokovu ushawahi kufika sehemu ukakata tamaa?
Ndugu mtangazaji, alikuwaga mganga huyu
Hebu atuambie kidogo.
ameishi kule kwa waganga, amefanya fanyaje atuambie.
Tuambie kidogo.
Okay.
Na alipewa na jina kule la uganga, akawa anaitwa Malendeja.
Malendeja, karibu.
Naomba nigusie kidogo. Mwaka 2023, 24. Of course nilijiungamanisha na madhabahu za uganga. Niliteseka sana, ingawaje niliziunganisha nazo nikawa mganga wa kienyeji. Kama ulivyosikia jina Malendeja. Nilizani nyingine zikanisaidia kuingia kwenye mafanikio, kupata fedha, kusoma, kupata mke, ila nikajikuta nimedondoka na kupoteza amani tena. Kwa ila Mungu namshukuru kwa sasa hivi ameninua tena. Sio Malendeja tena bali ni Paulo. Kwa kijana mwenzangu nakuomba sana, achana na mambo ya kienyeji, achana mambo yasiyofaa kwa Mungu.
Amen.
Wokovu ndo kila kitu na Mungu ndo kila kitu. Kwa kifupi tu nikwambie kwamba hakuna maisha ndani ya uganga wa kienyeji, hakuna maisha ndani ya uchawi. Kwa hiyo cha msingi tunapoenda kuvuka mwaka, hakikisha unapiga uchawi, uchawi wa ukoo, wa mkoa. Kwa hiyo cha msingi zingatia kupiga uchawi, zingatia kupiga uganga. Hakuna mganga aliyefanikiwa na hakuna mbingu ya waganga, hakuna mbingu ya wachawi. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ili kusudi tuingie kwenye maombi yetu ya kupokea mwaka.
Amen. Nashukuru sana. Nashukuru sana sana.
Asante sana.
Kama aliwabadilisha waliokuwa wanaua watumishi, atashinda mganga.
Amen. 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 Tukisema kwamba Yesu anaweza, tunamaanisha Yesu anaweza. Yaani Yesu anaweza kutengeneza kabisa. Kwenye timu hii saa zingine huwa natafakari watu nasema kila mtu Mungu amemuinua kwa wakati wake. Tukizungumza mambo ya uchawi, tukizungumza mambo ya nini, babangu hapa Mzee James, Haelewi yani yeye haelewi chochote, anachojua Roho Mtakatifu na kwenda mbinguni basi. Yani mara ya kwanza kabisa wakati tumeanza kuwa naye kwenye huduma, yani alikuwa haelewi. Nakumbuka wakati anakuja kwenye huduma nilifundisha somo la majini ndani ya uzao wa mwanamke. Hey, alikuwa anasema anaongea nini? Nikasema Mungu, hivi bado kuna mabaki yaliyobakia ambayo hayajui vurugu za huku duniani? Kwa hiyo nikaja kukaa naye, kumbe tayari tuna ushuhuda. Yeye hajui dhambi, hajui uzinzi, hajui mke mwingine zaidi ya mke wake. Eh? Kwa hiyo kuna watu wana neema. Wana neema kabisa. Hiyo ni neema. Ya, hajui pombe. Pombe si aliwahi kunywa siku moja, kitu kama hicho na siku moja, si kawakawaje? Lakini naona ile pombe sikumbuki vizuri historia yake. Lakini yani yale mabaya hata tunayoyasimulia, yeye anabakiga anatushangaa. Baadaye anasema hivi kumbe hata hili wewe ulilipita, hili hata wewe ulilipita. Kumbe Mungu anaokoa vile apendavyo. Waganga wa kienyeji wanampa Yesu maisha. Nafikiri kuna wakati fulani tulikuletea binti akasema, akakwambia kabisa, ndugu mtangazaji, kukufuta kwa wakati huo ilikuwa na uwezo kufuta tu mara moja. Hii ndio kazi ambayo Bwana ametuitia.
Na karibu tena tuupokee mwaka.
Asante. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, utukufu ni wako, adhamani zako Jehova na nguvu ni zako Mungu wangu. Baba yetu na Mungu wetu, utukufu ni wako Baba, adhamani zako Mungu wangu. Baba, ninasogea mbele zako, ninasogea kwenye kiti chako cha enzi. Wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe uliye nuru ya ulimwengu, wewe uliye simba wa kabila la Yuda, moyo wangu wa kuadhimisha, moyo wangu wa kutukuza, ninakushangilia Baba yangu, ninakushangilia Ebeneza, ninakushangilia Adonai, ninakushangilia Bwana wa vita, ninakushangilia Baba. Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni mwamba, wewe ni nuru yangu, wewe ni simba wa kabila la Yuda, wewe ni chemichemi ya uzima.
Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante.
Ukisema ndio Baba, hakuna anayesema hapana. Baba, moyo wangu wa kushangilia ndani ya mwaka mpya huu Ebeneza.
Baba, kwa Bwana, jina lako jina lako litukuzwe Mungu wetu, ninakuinua na kukutukuza Mungu.
Baba, moyo wangu wa kushangilia, ninakutukuza uliye Baba, ninakutukuza uliye mwamba, ninakuadhimisha jina lako. Jina lako ni kuu Baba, jina lako linaweza, jina lako linatosha, jina lako Ebeneza, jina lako Adonai, jina lako Baba yangu.
Baba Mungu. Asante Baba mwema, asante Mfalme wa wafalme. Wewe umejaa nguvu Bwana katika mwaka huu.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Asante Baba yangu, asante Ebeneza.
Oh, unajua mambo ambayo unapanga, unajua jinsi ulivyopanga, e Bwana wa mabwana, umepanga nini katika maisha yetu.
Kuanzia tarehe 1 Jehova ya mwezi wa kwanza, Mungu wangu umetembea pamoja na mimi, na tarehe hizo Mungu wetu tulikuwepo ndani ya studio hizi Baba, tulikuwepo ndani ya viwanja hivi Jehova, tukakuita Baba yangu, tukakushukuru, matendo yako ni makuu, na wewe Bwana ukafanya jambo jipya.
Nakushukuru e Mtakatifu Baba yangu, utatenda e Bwana, utasafisha Mungu, utatakasa, utaokoa watu e Bwana katika mwaka huu. Katika mwaka huu Mungu ukaonekane, Baba yangu ukaonekane katika uponyaji, katika uokoaji, katika ukombozi Mungu, katika wokovu Baba, utaokoa Mungu, utakomboa.
Leo tumerudi tena, tumerudi tena Jehova, tumerudi tena Ebeneza, tumerudi tena Mungu wetu ndani ya Radio Standard Jehova, tumerudi Baba, tumerudi, tumerudi kwa moyo wa shukrani, tumerudi kwa matendo yako makuu, tumerudi kukuadhimisha Yehova, tumerudi kukuadhimisha Mungu wetu, tumerudisha miguu yetu tena, tumekuja Bwana wa vita.
O Bwana, utatutia uzima wa milele Baba, utawafanya watumishi waokokiwe katika jina la Yesu Kristo.
Ninaungana na mwanamke yule yuko Mwanza, ninaungana na mwanamke yule yuko Bukoba, ninaungana na mwanamke yule yuko hapa Singida, ninaungana na mwombaji yuko Dodoma, ninaungana na mwombaji mwingine yuko Manyara, ninaungana na mwombaji mwingine yuko Simiyu.
Asante Bwana, asante Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu Kristo. Rakalabarula randakate rakarondoro ronda kaikatarana Maria kanda kulalo kama mekere lekenda la kaita yarala kaita
Ya Mungu mkuu, Baba, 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 yuko Makuyuni Arusha Baba, ninaungana nao Mungu wangu, ninaungana nao kukushukuru. Wacha tuliadhimisha jina lako, wacha tukuabudu na kukutukuza, maana wewe ni Baba, maana wewe Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, ni Mungu wa wamtafutao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina lako lipitalo akili za wanadamu. Baba, ninakushukuru, nimeona uwepo wako, nimeona nguvu zako, nimekuona Ebeneza.
Maria keta kalarama Merierenda kalalala Maria ketolo morana malala Loro lokotendele darenda Maria ronda kata kalala Mari katari batonda kaitoto Noto sentele Merio ronda kata Noto ronda kata
Asante, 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 asante Ebeneza, asante Elshadai, asante Bwana wa vita, asante Mungu wangu. Baba ni asante, Yesu ni asante, asante Baba
Kwa ajili ya
Riki
yangu,
mwaka mzima,
tenterele
asante Mungu wangu,
kwa ajili ya mwaka mzima.
Alaguro namarala
Mungu tunasema
asante kwa Januari,
Teriela kaitala
asante Baba, tunasema asante,
asante Baba mpaka sasa hivi
nama Maria
tunasema asante Baba
tulipofika. Baba
kantentolo
kwa ajili ya
asante
Meri lorondo
ulinzi wako.
Mungu, sifa ni zako,
Mungu tunasema asante,
kasalabarenda
heshima na utukufu
maana Mungu ulitubeba tena,
Karaka
hakika ni zako.
maana Mungu tulipotoka,
barenda
Umetushika kwa
Mungu
Makerona
mkono wako,
ulituinua tena,
katata
umetushika kwa mkono wako,
maana Mungu tulipotoka, Mungu
Mayaranda
nguvu zako tumeziona, Mamlaka yako tumeiona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ulituinua tena. Baba
Sifa ni zako Yesu, utukufu ni wako Baba yangu. Nimeona mkono wako ulitembea pamoja na sisi tulipotembea kwa kuchoka Yesu. Bwana, wewe ulituvusha, ulisimama pamoja na sisi na neema yako ikatembea na uweza wako ukatembea na mamlaka yako ikasimama. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Bwana wa vita, wewe ni chemichemi ya uzima. Asante, asante. Tulipopata ajali Yesu, Baba ulitushika kwa mkono wako, gari ilipokutana na gari nyingine, Baba ulikimbiza mauti.
Baba umenisaidia
Baba, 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 operesheni zilizosimama kwenye maisha yetu, bado Mungu wangu ulisimama. Yesu, utukufu ni wako, naliadhimisha jina lako. Asante, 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 asante Baba yangu, asante Ebeneza, asante Mungu wangu. Ninaungana na kijana yule Baba, asante. Moyo wangu nakushukuru Baba, nakutukuza. Umetushika Baba kwa mkono wako. Asante, asante, asante kwa redio Standard Yesu, asante kwa mmiliki wa redio Yesu, asante kwa watangazaji wote, asante kwa meneja wa redio hii Yesu. Baba, asante, asante, asante kwa moyo wao wa upendo, asante kwa neema zako, asante umewatumia kama chombo Yesu, asante, asante, asante Baba yangu, sifa ni zako Baba. Ndugu yangu, simama tumshukuru Mungu, simama tumshukuru Mungu. Dakika 5 za kumshukuru Mungu. Hebu nyanyua kinywa chako, mshukuru Mungu kuanzia Januari mpaka sasa. Baba, Baba ameonekana kwenye maisha yako. Hebu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mshukuru, shukuru kwa ajili ya uzima, shukuru kwa ajili ya uzima, mshukuru, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ndugu yangu usilale, sio wakati wa kulala. Ndugu yangu usicheke, sio wakati wa kucheka. Amka umshukuru Mungu, amka umshukuru Mungu. Wengi wamekufa, wengi hawapo, walikufa na ajali, wamekufa na magonjwa, wamekufa na operesheni. Simama umshukuru Mungu, mshukuru. Paza sauti yako, mshukuru Mungu. Paza sauti yako, mshukuru Mungu. Amekuumba kwa upya tena, amekusimamisha kwa upya tena. Mafuta yako mabichi wameachilia kwenye maisha yako. Amsha na watoto wako, amsha uambie washukuru, amsha na wana wako, amsha, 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 amsha tafadhali. Sio wakati wa kulala, sio wakati wa kupuuzia. Amka, amka, amka wewe usinziaye, amka, amka.
Nasema asante Bwana, nasema asante Baba kwa habari ya mwaka wangu, kwa habari ya mwaka wangu Baba, nasema asante Baba, nasema asante, nasema asante mwana wa Adamu, nasema asante Mungu wa pekee.
Napita na maji, napita na maji ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, pita kwa wasikilizaji wote wa Radio Standard, pita Baba, pita, pita, pita wote waliolala, napita na maji, napita na maji, napita na maji, ujazo wa Roho Mtakatifu na wamwagia, na wamwagia wote, na wamwagia wote.
Baba onekana Baba, Baba onekana Baba, Baba nasema asante Baba, nasema asante Baba, nasema asante maana Mungu umenibeba, maana Mungu umenibeba, maana Mungu umenibeba.
Amka, amka, ni wakati wa kumshukuru Mungu, ni wakati wa kumshukuru Mungu, ni wakati wa kutafakari mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba nasema asante Baba, nasema asante mwana wa Yuda, nasema asante mwana wa Yuda. Baba nasema asante, maana Mungu umenisaidia, maana Mungu umenivusha, maana Mungu umenivusha.
Napita mkoa wa Tabora, napita pale Tabora, napita Singida, ninapita. Roho Mtakatifu tembea, malaika nenda waamshe, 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 waamshe.
Jina lako Mungu libarikiwe, jina lako Mungu liinuliwe, jina lako Mungu libarikiwe. Mungu utukuke.
Ni wakati wa kushukuru, ni wakati wa kushukuru, ni wakati wa kuliadhimisha jina la Jehova, jina la Jehova, jina linaloweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, damu yenye uweza.
Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba Mungu nakushukuru, Baba Mungu nakushukuru, Roho Mungu nakushukuru, Mungu Baba nakushukuru, maana Mungu umenivusha, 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 maana Mungu umenipigania.
Ulioko Bukoba, amka mshukuru Mungu.
Mungu nasema asante Baba, nasema asante Baba, nasema asante, nasema asante Baba kwa mkono wako Baba, nasema asante Baba, nasema asante kwa jina lako Baba, kwa jina lako Baba.
Ulioko Mwanza, amka mshukuru Mungu. Popote inaposikika sauti yangu, amka mshukuru Mungu. Wafanyakazi wote wa Standard Radio, amka mshukuru Mungu, amka mshukuru Mungu, amka mshukuru Mungu kwa habari ya redio hii, amka mshukuru Mungu kwa habari ya mmiliki wa redio, amka mshukuru Mungu.
Baba nasema asante, maana Mungu umenibeba, maana Mungu umenibeba, maana Mungu umenibeba, maana Mungu umenibeba.
Amka wewe msikilizaji, amka, amka. Yesu akuamshe leo, Yesu akuamshe sasa.
Asante mwana wa Yuda, asante Mungu wa Asante mwana wa Yuda.
Chukua dakika chache za kushukuru.
Baba nasema asante, Baba nasema asante.
Yesu amefanya, Yesu ametenda, Yesu amefanya.
Baba umenibeba tena, Baba umenibeba tena, Baba umenibeba tena, Mungu umeniinua tena, Mungu umeniinua tena.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umenibeba Yesu, umenibeba Baba, umenisimamisha tena, umenipaka mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, damu yenye uwezo, damu yenye nguvu.
Jina lako Mungu libarikiwe, jina lako Mungu liinuliwe, jina lako Mungu libarikiwe. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba nasema asante, Baba nasema asante, nasema asante Baba kwa mkono wako Baba.
Asante Baba, asante Yehova. Nimeungana na kaka yule anakushukuru Yesu.
Baba nasema asante, Baba nasema asante, Bwana Mungu umenizingira, Bwana Mungu umenifunika, Bwana Mungu umenifunika, Bwana Mungu umenivusha, Bwana Mungu umenivusha, Bwana Mungu umenivusha kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya maisha yangu Baba
Nimeungana na mwanamke yule anakushukuru Baba, anakushukuru, anakushukuru, anakushukuru. Wewe umefanya Baba, umetenda. Anakushukuru yule mwanamke amejifungua salama, ametoka salama leba, amezaa mtoto wa kiume.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya vijana wenzangu, kwa ajili ya vijana wenzangu, Baba nakushukuru kwa ajili ya dada zangu, kwa ajili ya dada zangu, Baba nakushukuru kwa ajili ya mama zangu, kwa ajili ya mama zangu, Baba nakushukuru.
Mwangalia yule binti, mwangalia yule dada aliyekuwa leba, amesimama na kushukuru. Baba, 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 pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Baba, manukato ya shukrani, manukato ya shukrani, mikoa yote radio inaposikika, Baba, tumeungana, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia utukufu.
Mamlaka na saba, mamlaka na uweza, mamlaka na nguvu. Baba pokea, pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba, kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka na azama, pokea mamlaka na uweza, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu.
Asante, asante, asante Ebeneza, asante Elshadai, asante Bwana wa vita, asante nuru ya ulimwengu, asante Baba, asante Yehova, asante Bwana.
Asante Mungu wangu, asante Baba yangu, kwa kuwa Mungu nilipotoka, Baba ulinibeba, Baba ulinibeba, Baba nasema asante, Baba nasema asante, Baba nasema asante ya ukombozi Baba, ya ukombozi Baba, ya ukombozi Baba, ya ukombozi Baba, mwaka 26 ya ukombozi Baba, ya ukombozi Baba, ya ukombozi Baba, ndio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, akajifungue tena, akajifungue tena, akajifungue tena, huu mwaka akajifungue, akafunguliwe tena, akafunguliwe tena, huu mwaka Baba, huu mwaka Baba, akafunguliwe tena, akajifungue tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ila tumbo Baba likapokea uzima, likapokea uponyaji, likapokea kizazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ya ukombozi leo, ya ukombozi Baba, ya ukombozi.
Baba, Baba, nimesimama kwenye ile hospitali kubwa ya Tabora, wale wanawake walikuwa wameshindikana kujifungua. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Yule mwanamke ambaye ameshindwa kujifungua, saa imefika, amebeba mtoto wa kiume, saa imefika. Natuma tetemeko, natuma tetemeko, tetemeko la damu ya Yesu. Yule mwanamke aliyoko hospitali ya pale Tabora, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwaka ni wa maachilio, mwaka ni wa maachilio, mwaka ni wa maachilio, mwaka ni wa maachilio. Kwa jina la Yesu, ninapita kwenye ile leba, ninapita kwenye ile leba. Kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo. Ninazungumza na ile leba mahali ya pale Tabora, ninazungumza na ile hospitali ya pale Tabora. Haya, wewe mwanamke mjamzito ambao ameshindwa kujifungua, kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika ya kuwekwa huru, ya kuwekwa huru, ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo imefika Baba, ya kufunguliwa, ya kuachiliwa, ya kuachiliwa, mwaka wa kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mwaka wa maachilio, mwaka wa maachilio, mwaka wa maachilio, mwaka wa maachilio.
2026, mwaka wa maachilio, mwaka wa kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hey! Naamuru gereza la mauti, wewe mauti, mwache huyo mwanamke, mwache huyo mwanamke, mwache huyo mwanamke, mwache huyo mwanamke, pigwa, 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 mwachie, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie ajifungue.
Nalifukuza leo, nalifukuza leo, nalifukuza leo, nalifukuza leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya mauti, hiyo nguvu ya mauti naiamurisha leo, naiamurisha leo, naiamurisha leo,
Wewe mtoto ulioko tumboni, na kuita haraka, toka huko tumboni.
naiamurisha leo hiyo nguvu ya mauti, nguvu ya mahangaiko, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio ukombozi, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuachiliwa, mwaka wa kuachiliwa, mwaka wa kuachiliwa kwenye matumbo yetu, kwenye maisha yetu, kwenye uchumi wetu.
Saa imefika, saa imefika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, damu yenye uwezo, damu yenye nguvu, kwa jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. Twende tukatamke sasa maneno, twende tukatamke ushindi, twendeni tukautabirie mwaka wetu, twendeni tukautabirie mwaka wetu. Unataka mwaka wako 2026 uweje? Unataka utembee kwenye mtembeleo wa aina gani? Unataka uende spidi ya kimbingu ya aina gani? Haleluya! Nenda mbele za Mungu kuutamkia mwaka wako.
Ee Baba Mungu nasema asante.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako.
Ee Baba Mungu nakuita tena. Baba Mungu nakuazimisha tena. Baba Mungu nakuinulia tena. Baba nasogea machoni pako.
Wewe ni Baba, wewe ni mwamba, wewe ni nuru, nuru ya ulimwengu.
Baba nasogea machoni pako. Baba nasogea machoni pako. Baba nasogea machoni pako.
Bwana wa vita, nani Baba kama wewe?
Kwa habari ya 2026, kwa habari ya mwaka wangu wa 2026 Baba Mungu naweka machoni pako.
Nani mwamba kama wewe? Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, 2026, kwa damu ya Yesu, namiliki na kutawala, namiliki na kutawala.
Mungu nausogeza machoni pako. Mungu nausogeza machoni pako. Baba nausogeza machoni pako. Mungu nausogeza machoni pako. Huu mwaka Baba, huu mwaka Baba, huu mwaka Baba, huu mwaka Baba, huu mwaka Baba.
Yuu! Ni mwaka wa kwangu, ni mwaka wa kwangu, ni mwaka wa kwangu, ni mwaka wa kwangu, ni mwaka wa maachilio, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuhubiri injili sana, ni mwaka wa watoto wa kufunguliwa, ni mwaka wa matawi ya watoto kwa jina la Yesu.
Baba nikapande tena, Baba nikapande tena, Baba nikapande tena, Baba nikainuke tena, Baba nikapande tena. 2026, 2026, naitabiria leo, naitabiria leo, naitabiria leo, naitabiria leo, ikaeni mwaka wa maongezeko, ukaeni mwaka wa kuachiliwa, ukaeni mwaka wangu wa kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naitabiria leo, naitabiria leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nautabiria mwaka wangu, mwaka wa kibali, mwaka wa kibali, mwaka wa heshima, mwaka wa kuinuliwa, mwaka ni wangu, mwaka ni wangu, mwaka wa utajiri, mwaka wa heshima, mwaka wa kibali, kibali kwa wachungaji, kibali maredioni, kibali kwenye media, kibali BBC, kibali kila eneo, kibali kwa jina la Yesu.
Huu mwaka wangu nikainuke tena Baba, nikainuke tena Baba, nikatembee tena Baba, Baba nikavuke tena kwenye rehema ota Baba nikavuke tena, Baba nikavuke tena kwenye mwaka wangu Baba na utabiria, Baba nikautabiria kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye mwaka wangu, kwenye mwaka wangu Baba na utabiria, Baba nikautabiria, Baba nikasonge mbele, Baba nikainuke tena, Baba nikamiliki tena, Baba kwa jina la Yesu, nikavuke kila sehemu, Mungu nikavuke anga, Baba nikavuke mipaka, nikaguse mipaka, mipaka ya ukoo, mipaka ya kata, mipaka ya wilaya, mipaka ya mkoa, kwa mwaka wangu nikaibuka tena Baba, nikaibuka tena Baba, nikaibuka tena Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mwaka wangu Baba, Baba ukaonekane, Baba ukaonekane, Baba ukaonekane kwako jina la Baba Yesu ukajitukuze, Baba ukainuliwe, Baba ukainuliwe, na utabiria Baba, na utabiria Baba, Baba nikapae, Baba nikapae, Baba nikapae kwenye mwaka wangu Baba, kwenye mwaka wangu Baba, Baba nautamkia, nautamkia uzima, nautamkia uzima, nautamkia uzima.
Miguu yangu miali ya moto popote itakapotembea ni kibali, ni kibali, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu, nautabiria mwaka wangu, mwaka wa uzima, mwaka wa uzima, mwaka wa kutembea, nikamiliki tena, nikamiliki tena, nifike Baba kwenye lile kusudi lako kwa jina la Yesu, na utamkia mwaka wangu, na utamkia mwaka wangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, damu yenye uwezo, damu yenye nguvu, ipite kama moto, ipite kama moto, maana Bwana Mwaka wangu, Januari yako ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, mwaka wangu. Na utamkia mwaka wangu kukutana na watu sahihi, kukutana na watu sahihi, wale ambao Bwana amenipangia, kukutana na watu sahihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na utamkia mwaka wangu, na utamkia mwaka wangu, mwaka wa kuinukia, mwaka wa kwenda mbele, mwaka wa kwenda mbele kwa jina la Yesu, mwaka wa kuhubiri Injili, mwaka wa kupanda ndege, mwaka wa kuona mataifa, mwaka wa kwenda mataifa, mataifa kwa mataifa, mwaka ambao timu yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai itapokea simu za baraka, itapokea pesa, itapokea baraka, itapokea kura kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, mwaka wa kuwekwa huru, mwaka wa kutendewa.
Huu mwaka wangu Baba, huu mwaka wangu Baba, Baba nikatawale, Baba nikainuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huu mwaka wangu Baba, nikapande viwango, nikapande viwango, nikapande viwango, nikapande viwango, kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, rakapapapa, rekosakapaya. Baba nikavuke mwana, Baba nikavuke Baba Yesu nikafunguliwe tena, Baba nikafunguliwe tena, naenda kwenye hatima yangu, naenda kwenye hatima yangu, naenda kwenye hatima yangu, naenda kwenye hatima yangu, naenda kwenye upako wangu, naenda kwenye injili yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naenda Singida, naenda Mtwara, naenda Arusha, naenda Meru, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naenda kwa damu ya Yesu, naenda kwa jina la Yesu, naenda nchi za nje, naenda China, naenda Kenya, naenda UK, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naenda Canada, naenda Canada, naenda Canada, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo mipaka yote inayonizuilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mipaka yote naivuka leo, naibomoa leo, naibomoa leo, hiyo mipaka, hayo mageti yote, hayo mageti yote leo nayakatika, leo yanakatika, leo yanakatika, mageti ya magonjwa, mageti ya uchawi, mageti ya uchawi, nayakata leo, nayakata leo, nayakata leo, nayakata leo, nayakata leo, nayakata leo.
Naenda, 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 naenda kwenye kusudi, naenda kwenye kusudi, naenda kwenye hatima yangu, naenda kwa jina la Yesu, naenda kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, naenda mikoa, naenda na paa, naenda na paa, naenda na paa, mikoa yote ya Tanzania yote naivuruga, yote naenda, yote naenda, naenda mijini, naenda vijijini, naenda, naenda, napanda ndege, napanda ndege, naenda nje, naenda Marekani, naenda UK, naenda, naenda, naenda Canada, naenda, naenda, naenda kwa jina la Yesu, naenda kuhubiri Injili, naenda kuhubiri Injili, naenda kuhubiri Injili, naenda, naenda kwa damu ya Yesu, nimeibomoa, nimeibomoa, bomoa mipaka, nimeibomoa leo, naivuka leo, naivuka leo, naivuka. Mageti yanakatika, mageti yanakatika, hata hilo geti, hata hilo geti, hata hilo geti, hata hilo geti, hata kwa jina la Yesu, hata kwa jina la Yesu, nayakata leo, marafiki wa kichomi, nayakata leo, nayakata leo, nayakata, naenda, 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 funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Kila mageti funguka, kila mageti funguka, kila mageti funguka, kila mageti funguka, funguka niende, funguka niachie, funguka niachie, funguka niachie, funguka niachie, kwa jina la Yesu.
Funguka niende, funguka niende, funguka niende, funguka niende, naenda, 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 natuma tetemeko, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, kila aliyesimama kunizuia, natuma moto, natuma moto, natuma moto, tetemeko la damu ya Yesu, la damu ya Yesu, la damu ya Yesu.
Huu mwaka wangu naenda kwenye hatima yangu, naenda kwenye hatima yangu. Huu mwaka wangu kilichonizuia, kilichonizuia kinaharibikiwa leo. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naachia moto, moto, naachia moto aliyekaa mbele yangu, aliyekaa mbele yangu kwenye hatima yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye kazi yangu, nakulipua leo, nakulipua leo, nakulipua leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, aliyekaa mbele yangu, aliyekaa mbele yangu, namlipua leo, aliyekaa mbele yangu kuzuia hatima yangu, aliyekaa mbele yangu kuzuia vijana mwenzangu, leo namlipua, leo namlipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, adui wa msalaba, anguka, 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 toka mbele yangu, toka mbele yangu, ondoka, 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 nimetoka, ondoka, nimetoka, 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 nakulipua, nakulipua. Nimeungana na msikilizaji wa huduma hii ya Standard Radio, nimeungana naye, yuko Tabora, yuko Tabora. Leo Bwana anasema na watu wa Tabora, leo Bwana anasema na watu wa Tabora. Nani amesimama kumzuia baba yetu? Nani amesimama kumzuia huyu kijana? Achia, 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 niende na watu wa Tabora, achia niende na watu wa Tabora.
Oh, achia, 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 achia uliyenishikilia, uliyenishikilia na kijana wa Tabora, naachia moto, naachia moto kwenye kila njia panda, kwenye kila njia panda, kwenye kila sehemu, naachia moto, naachia moto, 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 inapita operation, inapita operation, operation, operation kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, inapita operation, inapita operation kwenye hiyo mguu, kwenye hiyo mguu unapita operation kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natuma moto, natuma moto, natuma moto uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye tumbo, natuma moto, nimekuona uko kwenye tumbo lake, uko kwenye tumbo lake. Yesu kukemee, Yesu kukemee. Inapita operation, inapita operation, operation ya jina la Yesu, operation ya damu ya Yesu, inapita operation, operation ya jina la Yesu, operation ya damu ya Yesu, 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 damu, damu ya
Hiyo operation inapita ikiachia uponyaji kwa mwaka huu, inapita operation kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi inapita operation, inapita operation kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mwaka wa maachilio, mwaka wa maachilio, mwaka wa maachilio, mwaka wa maachilio, mwaka wa maachilio.
Hiyo operation inapita, inapita leo, inapita leo, maana mwaka oh, kwa damu ya Yesu, rakapapaya rekapaya, katika jina la Yesu.
Ninaona baba mmoja amefungwa kamba miguuni.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anafunguliwa leo, inakatika leo, inakatika leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakata kata, katika leo, kwa damu ya Yesu, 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 nakata leo, nakata nakata leo, nakata leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika leo, katika leo, katika leo, katika leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, Na kuamurisha leo, na kuamurisha leo, hautakaa, hautakaa, hautakaa ulikotoka, na kurudisha leo ulikotoka, ulikotoka, hapo sio mahali pako, na kufukuza leo, na kufukuza leo kwa moto na kwa roho, kwa moto na kwa roho, kwa moto na kwa roho, na kufukuza leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kufukuza leo kwa moto na kwa roho, kwa moto na kwa roho, ulipokaa kote, ulipokaa kote, na kufukuza leo, na kufukuza leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye hiyo kichwa, kwenye hiyo shule, kwenye hiyo mkoa, kwenye hiyo familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kufukuza katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, na kufukuza leo.
Nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, kamba ya mateso, kamba ya magonjwa, kamba ya aibu. Nakata, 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 nakata. Kuwapi kutisha kwako mauti, kuwapi kutisha kwako mauti. Nakata, nakata, nakata. Mauti umeshindwa, mauti umeshindwa, mauti umeshindwa. Nakata kwa jina, nakata kwa nakata, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka, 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 ondoka, Ondoka, ondoka kuzimu. Hautakaa, hautakaa, wala hutatupambia kilio, hautatupambia msiba, hautakaa, hautakaa. Ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka na kufukuza. Umekataliwa, umekataliwa, umekataliwa.
Hautastahimili nguvu hii. Nguvu ni ya neema, hii nguvu ni ya moto, hii nguvu ni ya moto, hii nguvu ni ya moto.
Nakuangusha, anguka
Rakapapa, rekapayaba, rekosakataya, rekapalaba, ekapala, ekeseketenya, japapa, rekapa, na kufukuza leo ulipojificha, ulikojificha, toka, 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 mwachie huyo, mwachie aende kwenye hatima yako, kwenye uchumi wako, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina, kwa jina, anguka, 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 toka, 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 toka.
Namna ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo tunaharibu, yale yote aliyopangwa, yote alivyoviweka
Nakufukuza leo, nakufukuza leo ulipoingia, ulikoingilia leo nakufukuza, nakufukuza kwa damu ya Yesu, nakufukuza kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ulikoingilia, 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 hey!
Panda tu tunapokwenda kumalizia. Panda tu, panda, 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 usiache kubeba na sadaka yako. Mwaka wetu tunapanda na sadaka zetu. Panda, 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 shikilia na bahasha yako.
Epapapa, rakatata, shapalakata, rekasata, epalakatia, etapalakatia.
Panda, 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 ndugu yangu, usilete mchezo kwenye kupanda.
Napanda leo, napanda kuinuliwa, napanda uzima leo kwenye watoto wangu, kwa vijana wangu, napanda uzima, napanda uzima kwenye biashara zangu, kwenye huduma yangu.
Panda, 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 kamata na vitendea kazi vyako ambavyo unatembea navyo kwenye huduma yako. Ikiwa ni shambani, shika jembe lako.
Erapasakata, rekasakata, rekekepesa, rakapalababaseke, japalakada.
Ikiwa polini, shika panga lako. Ikiwa ni mwalimu, shika madaftari yako. Ikiwa afisa elimu, shika, shika, shika nafasi yako kwa jina la Yesu.
Napanda leo, napanda kwenye kazi yangu, kwenye kazi yangu, kwa damu ya Yesu, kwenye kipya changu, hey, kwa jina la Yesu, kwenye kazi yangu, kwenye kazi yangu, nikiwa kama manager, nikiwa kama manager, nikiwa kama manager, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka nikiwa kama manager wa ICT, wa ICT, itoa yote, itoa yote, napanda, napanda, napanda mbegu, napanda mbegu, napanda mbegu ya kupaa, ya kupaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napaa, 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 napaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikaonekane kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, napanda kwenye ofisi zangu, kwenye ofisi zangu, nazipanda leo, napanda kwenye kazi yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napanda kwenye kazi yangu, napanda kwenye biashara zangu, napanda kwa jina la Yesu, napanda, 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 napanda milima na mabonde, kwenda kwenye hatima yangu, kwenda kwenye hatima yangu, kwenda kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, napanda, napanda, napanda baraka, napanda uzima, napanda uzima kwenye kazi yangu, kwenye kazi yangu, naenda leo, naenda leo kwenye kazi yangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara zangu, kwenye uchumi wangu, napanda, napanda heshima, napanda heshima, napanda heshima, napanda heshima kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu.
Ikiwa na kazi, kazi ya aina yoyote, kamata vitendea kazi vyako, vitamkie, vitamkie, vitamkie kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye nafasi yangu kama mkurugenzi wa huduma hii, kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkurugenzi habari gani? Niko Tanzania, nawakilisha nje ya nchi, nawakilisha na nje ya nchi. Mkurugenzi watoto, natamka, natamka kibali, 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 uzima, gari la huduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kongamano mawili ya watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fedha kwa ajili ya kuendeshea huduma kwa jina la Yesu. Marafiki wazuri wa kusapoti huduma. Napanda, napanda, nimesimama, nimesimama mkurugenzi kwa huduma hii ya mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napanda, naenda, napenda, naenda, naenda kwenye huduma, naenda, naenda, naenda na kibali, naenda na kibali, naenda na kibali, kibali makanisani, kibali maredioni, kibali kwenye media, kibali mtandaoni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda, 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 naenda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kazi yangu. Napanda, naenda, naenda, naenda. Kudharauliwa hapana, kudharauliwa hapana. Sikia wewe simu na kusemesha simu, na kusemesha simu, kusemesha simu. Huruhusiwi kupokea simu za matusi, huruhusiwi kupokea simu za kejeli, huruhusiwi kupokea simu za umaskini.
Yesu, kwa damu ya Yesu, napanda, napanda, napanda mbegu, mbegu ya uzima, napanda mbegu, mbegu ya kuajiriwa, napanda mbegu, mbegu ya kibali, napanda mbegu ya kibali, napanda mbegu ya kibali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, era papaya, rekesekete, rekapapaya, rekasakatia, kwa jina la Yesu, napanda mbegu Baba, napanda mafanikio, napanda mafanikio, napanda kujenga, napanda afya, napanda uzima, napanda kuinuka tena, napanda kwa jina la Yesu, napanda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, napanda, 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 napanda hiyo mbegu ya uzima.
Wewe, wewe, wewe simu, wewe simu, wewe simu ni ya kuhubiri injili tu. Wewe simu unazaa na nyingine, unazaa simu nyingine milioni 2, unazaa na laptop kubwa, unazaa na kompyuta, unazaa, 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 unazaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unazaa kamera kubwa, unazaa chumba cha kurekodia kwa jina la Yesu. Napanda, napanda nyumba ya watoto, napanda kwa jina la Yesu, napanda hosteli, hosteli ya watoto, napanda inaenda, inaenda, inaenda. Mwanangu nenda, mwanangu inuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtamkie sasa mtoto wako tunapokwenda kumalizia.
Yes.
Umeshika na bahasha yako, mtamkie mtoto wako, muinue mtoto wako, mwanangu wa kiume, mwanangu wa kike, na wainua wote, watoto wangu wote wa huduma, wote na wainua, wote na wainua, na wapandisha wanangu, na wapandisha wanangu, mkawe mfano, Nendeni mkakue,
Rekasakapapaya, rekepesekete, rekapalababas, rekeseketapayama, rekesekete, kepesekete, rekesakapalama, rekesekete. Baba, kwa jina la Yesu, Baba inuka leo, Baba napanda leo, napanda leo,
Napanda, napanda Baba, napanda kwa jina la Yesu, napanda na kuinuka, nainuka Baba, nainuka Baba, nainuka, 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 umwaka wangu nainuka,
mheshimu Mungu katika roho na kweli. Napanda na wanyanyua wanangu, na wanyanyua wanangu, na watamkia mazuri, na watamkia kushinda, na watamkia furaha. Ni
Ninawainua na
umwaka wangu nainuka, 2026,
mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa kuinuka,
katika jina la Yesu
nainuka, nainuka,
ni mwaka wa kuinuka,
Baba utawainua,
nainuka na kusonga mbele,
ni mwaka wa kutukuka,
Baba utawainua,
nainuka na kuinuka,
ni mwaka wa kuinuka, kwa
Baba utawainua,
nainuka kwa jina la Yesu,
jina la Yesu,
Baba utawaponya,
nainuka kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu,
Baba utawalinda, na
Hakuna cha kunizuilia,
kwa damu ya Yesu,
watoto wao Mungu
hakuna cha kunipinga,
kwa damu ya Yesu,
utawalinda,
hakuna cha
damu ya
masomoni mwao
kunizuilia
Kalvari,
utawalinda,
katika jina la Yesu.
damu inayomema, damu
utawatia nguvu katika
Hakuna cha
yenye
biashara zao,
kunizuilia
uweza.
katika shughuli zao Mungu utazifanikisha.
2026, hakuna cha kunizuilia, hakuna cha kunipinga, hakuna cha kunizuilia, hakuna cha kunipinga.
Baba yangu, kila watakachogusa kitabarikiwa, kwa maana Mungu wewe uko upande wao, utawasaidia Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Kila kitakachoinuka na kinyamazisha kimya, na kizuia kisiinuke tena juu ya maisha yangu, na kizuia tena kisipate kibali cha kunizuia kwenda kwenye hatima yangu, na kinyamazisha leo, na kinyamazisha leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Barikiwe Mungu wetu katika jina la Yesu.
Tunapokwenda kumalizia sasa, tuache kipindi hiki kwa ndugu mtangazaji. Tafadhali nikuombe, tunapokwenda kupanda mwaka, tunaupanda na sadaka. Wakati mabaya yametukuta kwenye miaka 6 ya utumwa, walitukamatia na sadaka zao, ndio maana wakakufunga. Mtoto wa kiume unafanya kazi, hauna mafanikio. Wewe ni wa kulaumika kazini, wewe ni wa kulaumika nyumbani, hakuna familia yako haina amani na wewe. Kwa sababu gani? Kuna sadaka za kichawi zinazolia kwenye madhabahu zao. Hivyo tutakutajia namba yetu ya simu kwa habari ya mtoto wa kiume. Kikapu chetu cha sadaka kinakwenda kwa 0768 97 28 91. Panda mbegu. Maombi haya yasindikizie na sadaka yako kupanda mbegu. 0768 97 28 91. Heri ya mwaka mpya.
Amen. Naam, asante sana msikilizaji wa Standard Radio popote pale ulipo na kuendelea kutusikiliza. Tulikuwa na shughuli kweli kweli. Tumeanza, tumepokea, tumevunja, tumeharibu kila kitu, halafu tukajenga vitu vingine vizuri kwa ajili ya 2026. Mtumishi wa Mungu, kabla hatuja ondoka, kama una neno la kuwaachia wasikilizaji hivi sasa, jua tumepanda sasa, lazima tuendelee kupalilia. Nini napenda kuambia?
Kwanza kuna kipengele kingine ambacho ni cha muhimu sana. Wakati baba alikuwa anazungumza habari ya Roho Mtakatifu, hapo tulikuwa tunauzika mwaka. Unazika mabaya yote, unazika vitu viuovu vyote, na kwa wakati wa kuzika pia huwa tuna sadaka, tunaambatanisha na sadaka zetu. Lakini tunapopanda, kwa kweli kiwango chako cha kupanda si fedha tu, sio sadaka tu ulionayo. Anza kupanda kwenye moyo, anza kupanda kwenye kilindi cha moyo, anza kutamka jambo. Kwa mfano, mwaka huu sisi kabisa tumedhamiria tutakuwa na kongamano kubwa la zaidi ya milioni 5 ambao tunalia, hatujui hiyo fedha inatoka wapi, lakini tunajua kabisa kwamba huu mwaka hautaisha, tutakuwa na kongamano kubwa la watoto. Kazi yetu tuwaambie watoto twende mbinguni, tuwachomoe uchawi kwa jina la Yesu. Sasa hayo ni malengo. Hayo malengo hayawezi kutimia kama pia sina sadaka. Hiyo sasa ni kama ni unafanya kitu ambacho hakitakutolea matokeo. Kwa kupalilia ni lazima. Sadaka ya kwanza ni moyo. Sadaka ya pili hii ambayo tunaisema, lakini zaidi ya yote ni wokovu.
Haya, zaidi ya yote ni wokovu. Hebu tukumbushe tena namba ya kile kikapu.
Kikapu chetu cha sadaka 0768 97 28 91. Na pia ndugu mtangazaji, wakati tumezama sana kwenye maombi, yale maombi ya kuvunja magereza, nilikuwa ninaona wanawake Tabora wanashindwa kujifungua, lakini Bwana amewafungua. Watupe ushuhuda tu. Jamani, watutumie na picha tuone watoto kabisa.
Watoto. Yeah. Kwa namba labda mtu anahitaji huduma, anahitaji kufanya mazungumzo na wewe, unapatikana hiyo ya kikapu ama una?
Okay. Namba ile ambayo tunapatikana kwa urahisi. Baba, naomba unisaidie namba Zile 00 ziko, zile 88 ziko nyingi.
Ndio, ni 0688 688 882. Namba rahisi sana. Ukisha kama unajua kwenye kichwa chako kuna 6 na 8, basi ujue ni 0688 688 882.
Amen.
Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu, neno la mwisho kwa wasikilizaji.
Heri ya mwaka mpya. Mwaka wetu ni wa kufunguliwa. Mwaka wa 7 tumewekwa huru. Mwaka wa 7 hatuna cheni tena za mauti. Ninachokuambia ndugu mtumishi mwenzangu, hakikisha ya kwamba gereza halikushiki tena. Huu ni mwaka wa maachilio. Maanisha kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Hakikisha kutafuta nguvu za Mungu, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako haswa. Lakini kubwa zaidi ya yote, mpendwa wangu, usiwaache watoto wa kiume. Mtoto wa kiume kwa mama yake, mtoto wa kiume majitai kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake.
Basi mimi nikushukuru sana, asante sana. Naam, sasa msikilizaji wa Stand Radio, ndivyo tunavyotamatisha hivyo. Lakini nikwambie tu hapa ndo kama kwanza tunaofungua mwaka, kwa hiyo utaendelea kusikiliza vipindi mbalimbali na mfululizo kutoka kwa Mwalimu GRORIMINA. Karibu sana.
Hongera.